Sasa kongoi missing Kiswahili. Haya ya ni sawa tu. Mpenzi mtazamaji, kwa siku ya leo tuko eneo la Mogotio ambapo tunasikia maoni ya wakaazi wa Mogotio kuhusu ili janga la corona. Tunataka kujua kama wameelezwa na wanajitayarisha vipi kulingana na hili janga. Twende tuchukue maoni ya baadhi ya wakaazi wa Mogotio, tusikie. Hamjambo. Unaweza tueleza majina yako na utuambie kazi ambayo unafanya na vile mmejitayarisha kuhusu hili ugonjwa la corona.
Kama yeye ni mtu ya radio ungeongea na Kikalenjin lakini ni sawa.
Kwa ajili ya wasikilizaji wetu kule kote nchini tunataka tuongee lugha ya taifa.
Sasa yenyewe kwa sisi kama mwananchi ya kawaida itakuwa ngumu kwa sisi kujua hiyo maneno, sababu serikali haijatoa hata makaratasi tusome kwa sababu ya hiyo maneno. Hakuna document yoyote yenye imetolewa ndio hata sisi tuelimike. Lakini sisi shida ile tuko nayo ni mambo ya hii punda. Unaona saa hii tunauzauza maji kwa mkokoteni na punda ile yenye tulikuwa tunatumia hii nini Chinese walishachinja, wanachinja hapa Mogotio walimaliza. Lakini juzi serikali nimesikia wamesema wamebani hiyo maneno. Kwa hivyo tunataka kushukuru hii Peter Munya. Hiyo tu ndio inafurahisha sisi na kukasirisha sisi kwa saa hii. Ni mambo ya punda. Hata we rudi mwambie hiyo. Ananema? Yeah. Mwenda mwambie yeye mambo ya punda ndio inatusumbua kabisa. Hii watu siendelee kuchinja punda.
Ndio, hayo ni baadhi ya maoni ya wakaazi wa Mogotio. Asante sana kule studio. Back to you in studio. Thank you very much.